Habari, mambo vipi? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kama kawaida, hichi ni kipindi chako pendwa cha Sauti ya Mtanzania na hii ni Tanzania Leo. Nipo na mgeni tukiwa tunaangazia mambo mbalimbali yanayoendelea nchini na vitu ambavyo vinaendelea serikalini lakini pia na nchi kwa ujumla. Kama tunavyofahamu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kwenye ziara yake ya siku 4 mkoani Mwanza, na jana, siku ya jana alikuwa akizindua tamasha la utamaduni wa Kisukuma linaitwa Bulabo. Katika aliongea kauli nyingi. Miongoni mwa kauli alizoongea, alitoa agizo kwa wakulima kutouza vyakula nje ya nchi ili kuongeza accessibility ya chakula nchini. Tupo na mdau tunaenda kudadafua kuna umuhimu gani wa kutokuuza chakula nje, lakini pia itasaidia nini kwa maendeleo ya nchi, lakini pia na majanga mengine ya kupanda na kushuka kwa bei. Nipo na mdau, atajitambulisha ni nani na tutaendelea. Habari kiongozi.
Salama.
Sijui unaitwa nani?
Mi naitwa Daniel Mbega, ni Mtanzania, mdau wa maendeleo, lakini pia ni mkulima.
Mkulima.
Mimi ni mkulima.
Ni mkulima, kwa hiyo nimegusa kunako. Kwa hiyo it means atatuelezea vitu vingi sana kwa sababu tayari ni mkulima. Nahisi jana ulikuwa unafuatilia mjadala au tamasha lililokuwa linaendelea. Miongoni mwa kauli mama alizoongea ni kuhusu agizo, alitoa agizo kwa wakulima kutokuuza vyakula nje ya nchi. Unazungumziaje hilo agizo la mama?
Kwanza nichukue fursa hii kwa kipekee kabisa kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa agizo ambalo amelitoa la kuzuia uuzaji wa chakula nje ya nchi. Yaani kipekee agizo hili limekuja wakati mwafaka kwa sababu usalama wa chakula ni muhimu sana kwa nchi yetu. Usalama wa chakula ndo unaleta mambo ya hata na usalama mwingine, unaleta amani. Umeona, ukiwa huna chakula hata akili ya kufikiria inakuwa haiwezi kufanya kazi. Hata katika familia chakula kikikosekana, hata kama mlikuwa mnapendana vizuri na mkeo na mumeo, mapenzi yanaondoka, yanapitia dirishani. Na lakini ukiwa una akiba ya kutosha ya chakula, maana yake ni kwamba hata mipango mingine ya maendeleo inaweza ikaenda vizuri. Unaweza ukapanga mipango ya maendeleo, lakini kama chakula hakuna alafu unahemea, yani unapata pesa alafu unakwenda dukani kununua, maana yake hata tofali moja huwezi ukanunua.
Nimesikia kwamba kusema usipokuwa na chakula ndani hata mwanamke anakukimbia, watoto nini, kutokuwa ndani hakueleweki. Wewe ni mtu mzima. Nahisi usha experience hicho kitu kwenye familia yako?
Sio kwenye familia yangu, kwenye jamii. Ama haya ni mambo unajua, maisha sio yanaanzia kwenye familia, lakini yanakwenda mpaka kwenye jamii. Kwa sababu tunaishi na jamii na sisi wote ni wanajamii, tunashuhudia, tunayaona. Kuna wengine utakuta yani alikuwa na maisha mazuri, baada ya kuteteleka kidogo hata mke anamkimbia.
Chakula, anasema mkono uende watoto waende.
Kula, yani chakula. Yani samani ashakumsi matusi huwa anasema kwamba mtoto akishiba anagombea mlango wa choo. Lakini kama hakuna chakula hata njia ya chooni inaota nyasi.
Sawa, ni agizo ambalo umetoa jana katika tamasha hilo. Nini athari ya kuuza chakula au kuuza vyakula vyetu nje? Nini hasa athari kubwa hasa mpaka mama kafikia hatua ya kusema hivi?
Hii athari yake sio kuna hasi na chanya. Lakini katika mawanda mapana ukizungumzia agizo la mama, amelenga kuhakikisha kwamba kuna akiba ya kutosha ya chakula hapa Tanzania. Kwa sababu amezungumza, kama utakumbuka hotuba yake, amegusia mambo matatu. Na haya mambo ni yale ambayo baadhi yetu tunayajua au wengi wanayajua, kwamba kulikuwa na swala la uviko 19. Lile lilisababisha uchumi wa dunia kuyumba. Halafu limekuja swala la vita ya Ukraine na Urusi, ambao bado mpaka sasa bado wanapigana. Hii vita ya Ukraine na Urusi imesababisha vyakula kupanda kwa sababu Ukraine huwa inasafirisha nafaka nyingi sana hasa katika nchi za Afrika, ngano na mambo mengine na mchele, umeona. Lakini Urusi inasafirisha mafuta Katika nchi nyingi duniani mpaka Marekani.
Sasa
Umeona? Sasa kama mafuta ya Urusi hayawezi kusafirishwa kwenda sehemu nyingine na amewekewa vikwazo katika baadhi ya nchi za Umoja wa Ulaya kwamba mafuta yake wasinunue ili kama kuna kama ni sehemu ya kumpunish. Sawa? Maana yake mafuta, bei ya mafuta tumeshuhudia inapanda kwa sababu kuna uhaba wa mafuta. Sasa kama mafuta yakipanda, is obvious kwamba hata bidhaa nyingine nazo zitapanda. Sasa bidhaa nyingine ni pamoja na chakula. Sasa kuna swala jingine pia la tatu ambalo ni la msingi sana ambalo hakuna binadamu ambaye anaweza kawa amelisababisha, hatuwezi tukamnyoshea kidole. Ni swala la mabadiliko ya tabia nchi. Yawezekana ndio binadamu ameshiriki, lakini Mungu ndo anajua kwamba lini alete mvua, lini alete jua.
sawa.
Hali tume experience kuanzia mwaka juzi. Yani unyeshaji wa mvua katika misimu mbalimbali umekuwa hauko standard. Sio kama ile zamani unasema bwana mwezi wa 11 najua mvua ya vuli inaanza, au si mwezi wa tatu mvua ya masika inaanza. Hiyo haipo. Umeona? Kwa hiyo mvua zimekuwa zikinyesha bila mpangilio na sio za kutosha. Na ndio maana wataalamu wanakwambia tupande mvua zikinyesha tu tumeandaa mashamba yetu tayari na mbegu, halafu tuweze kupanda ili tuweze kuendana na changamoto hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Sasa kwa sasa hivi samahani, hata shirika la chakula na kilimo duniani FAO lishatangaza muda mrefu kwamba kuna mtikisiko wa uchumi, lakini kuna uhaba mkubwa wa chakula duniani. Umeona? Kwa mfano kwa sasa hivi, sawa, watu wanaokabiliwa na duniani hivi tunavyozungumza ni watu milioni 828 duniani hivi tunavyozungumza.
Duniani njaa. Sasa
Yaani watu milioni 828 wanakabiliwa na uhaba wa chakula.
na uhaba wa chakula.
Sawa?
Sasa
Katika hao watu milioni 249 ni katika bara la Afrika.
milioni.
249.
Unaweza kurudia data hizo kidogo, yani labda kidogo watu wakaelewa zaidi.
Nimesema watu wanaokabiliwa na njaa duniani ni milioni 828 kwa sasa hivi tunavyozungumza.
828. Milioni 200 wakiwa wanatoka kwenye bara.
Milioni 249 ni ndani ya bara la Afrika na Tanzania ikiwemo. Umeona?
Ni jambo kidogo kidogo, unaonekana una utaalamu kidogo wa hivi vitu vya kilimo kilimo, umebobea au huko nyuma ulishakuwa mkulima?
Hapana, sio nyuma nilikuwa mkulima. Yaani mimi mpaka sasa hivi mimi ni mkulima. Mimi ni mkulima, najishughulisha na kilimo, na bahati mbaya au nzuri kwamba wakati nilipopata akili, yaani nilipokuwa mtoto alafu nikaja kupata akili nikajikuta mimi nachunga ng'ombe.
Sasa
Kwa hiyo nimezaliwa katika mazingira ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo kilimo ni asili yangu. Hata sasa hivi ninavyozungumza na wewe, maana yake bado kama wiki moja wiki mbili nitaanza kula mahindi mabichi kutoka shambani kwangu.
utaanza kula mahindi mabichi. Na hisi utaniletea.
Hamna shida, nitakukaribisha uje, sio nikuletee, inabidi uje shambani kule Msanga Ngongele huko Zalamo.
Mimi nitaweza kulima?
Sio uje ule tu, uje tu.
Sawa, naona umeelezea data nyingi zaidi.
Yaani kwamba namalizia hapo katika nani? Yaani kwamba kwa hiyo ukiangalia kimantiki baa la njaa kwa watu milioni 808 ambao wanakabiliwa na baa la njaa duniani ni wengi sana. Na ukumbuke kwamba sasa hivi dunia idadi ya watu iko kama bilioni 7 na kitu. Tunakwenda kwenye bilioni 8 au bilioni 9. Si, umeelewa?
Yeah, ongezeko la watu.
Umeona? Watu wa ongezeko, umeona? Sasa katika hao labda nachukulia kama watu bilioni 7 wa duniani, idadi ya watu duniani. Lakini miongoni mwao milioni 800 ni karibu bilioni 1, sawa? Ufanya makadirio ya karibu watu bilioni 1 duniani wanakabiliwa na baa la njaa.
Sawa.
Lakini katika hawa kuna watu milioni 719 wanaishi chini ya mstari wa umaskini.
Yaani wameuvuka ule
Yani wako chini, yani wako katika ule, yani katika maisha yale ya dhiki. Umeona? Milioni 719. Miongoni mwao watu milioni 460 ni kutoka katika bara la Afrika.
Afrika.
Umeona? Na katika hao karibu watu milioni 15.8 ni Watanzania.
Milioni
15 15.8 wa Tanzania ambao wanaishi chini ya ile, yani nasema chini ya mstari wa umaskini.
Wanaishi chini wa umaskini milioni
Umeona? Watu milioni 15.8. Sasa hivi kwa sensa ya mwaka jana 2022 tuko milioni 61 na kitu.
kwa milioni 61 na kitu ya
Nafikiria katika hao milioni 61 na kitu, milioni 15.8 wako chini ya mstari wa umaskini.
watu milioni wako chini.
Umeona? Sasa kama hawa okay, ambao walikuwa wanaishi katika chini ya mstari wa umaskini ambao wapo leo hii linapokuja janga la ukosefu wa chakula, maana yake hata wale waliokuwa wanajimudu nao watakuwa na dhiki kama hivyo. Si umeona? Kwa hiyo maana yake tatizo litakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo serikali inapochukua uamuzi wa kusema kwamba no, hebu tusitishe kwanza, tusiuze nje. Umeona?
Sasa
Maana yake ina malengo mazuri ya kuhakikisha kwamba kwanza tuwe na usalama wa chakula. Huwezi ukatoka kwenda kumsaidia jirani wakati mtoto wako anapiga miayo.
wewe piga miayo hapana,
Inawezekana? Sasa kabla tumeshuhudia hapa juzi juzi hapa wenzetu wa Kenya wameandamana na masufuria, madhara makubwa.
ni njaa.
Serikali imetikisika. Umeona?
Sasa
Serikali imetikisika, maana katika mazingira kama hayo hata ukiwa kiongozi huwezi ukaongoza vizuri serikali. Umeona? Huwezi kuongoza vizuri serikali kwa sababu huwezi ukaongoza watu ambao wana njaa. Leo unasema unapanga miradi ya maendeleo. Miradi hii ya maendeleo haiwezi kufanikiwa, mtu hawezi kwenda kufanya kazi huku akiwa na njaa.
njaa, lazima mtu ashibe.
Umeona? Kwa hiyo lazima mtu ashibe. Kwa hiyo uamuzi wa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri wa Tanzania, wa kuzuia. Unajua anazuia.
Anazuia
Kumbuka kwamba kama miaka miwili au mwaka mmoja uliopita walikuwa wameruhusu chakula kiuzwe nje na kimewasaidia wenzetu wa jirani. Umeona? Tumepeleka chakula Kenya, tumepeleka chakula Sudani Kusini ambako kuna vita. Umeona? Lakini kama rais amefikia hatua ya kuzuia, maana yake ameona kwamba janga liko kubwa kiasi gani. Umeona? Hili janga
Exactly ambazo zipo kwenye dunia kwa ujumla, lakini kwenye bara la Afrika umesema kuna watu takriban watu milioni mingapi wanaishi 200 chini ya mstari wa umaskini wala bara njaa, lakini watu kati ya hao watu milioni 15 wanatoka
249 wanakabiliwa na baa la njaa. Hawa wanakabiliwa na baa la njaa. Katika wale sasa ambao wanaishi chini
chini
ya mstari wa umaskini ni wako watu milioni 719. Sasa hao watu milioni 17 na 9 ni dunia nzima wanaishi chini ya mstari wa umaskini.
Dunia nzima.
Hawa wanaoishi chini ya mstari wa umaskini, maana yake hawa katika hawa watu milioni 828 ambao wanakabiliwa na baa la njaa, ina maana hawa watu wamo.
Wamo sasa.
Umeona? Ina maana sasa katika hawa wameongezeka na wengine karibu milioni 100 na milioni 109. Sawa? Milioni 109 hawa milioni 109 walioongezeka, maana yake walikuwa katika kiwango cha kawaida. Ila sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto nyingine kama uviko na hiyo vita, wameingia katika mkumbo wa baa la njaa. Unatakiwa kuungwa mkono. Tumezuia, tulikuwa tumeruhusu, sasa tuzuie. Lakini rais hajazuia tu. Ujue sio kwamba kazuia, ila ametoa na option kwamba wakulima nao wajifunze kuhifadhi chakula. Lakini ameweka mikakati, ametangaza mikakati ambayo serikali inafanya. Serikali amesema kabisa kabisa kwamba serikali kwa kutumia taasisi zake, Wizara ya Kilimo na taasisi zake watahakikisha wananunua chakula ina kukihifadhi. Uwezo wa Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula ni kuhifadhi tani 251,000. Sawa. Lakini Mheshimiwa Rais amesema, na ukiangalia hata kwenye bajeti ya Wizara ya Kilimo ya 2023/24 wamesema kwamba matarajio yao ni kuhakikisha kwamba yani idadi ya tani zinaongezeka ifike 503,000.
Okay.
Umeona? 503,000 kwa mwaka huu.
Sasa.
Lakini huu ni mpango wa sasa hivi, ila mpango wao ni kuhakikisha kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 ambapo na idadi ya watu nayo inaweza ikawa imeongezeka. Haya magara ambayo serikali au Mheshimiwa Rais amesema kwamba yanajengwa na katika bajeti ambayo imepita ya Wizara ya Kilimo, Bajeti unajua ni imeongezeka, imefikia bilioni 900 na kitu. Unaona, kutoka bilioni 700 na kitu. Sasa wanajenga maghala na Mheshimiwa Rais amesema wameshaagiza kwamba kila mkoa uwe na ghala lake la kuhifadhi chakula ili linapotokea janga la njaa iwe rahisi hata kupunguza ule usumbufu, kwamba sio mpaka itoke sijui Sumbawanga, itoke sijui Ruvuma ndo upeleke sijui nani Tarime sijui wapi. Kila mkoa ukiwa na ghala lake itakuwa ni nzuri. Lakini uwezo huu wa maghala utafikia hifadhi ya kuhifadhi tani milioni 3 itakapofika 2030.
Sasa
Tunajua kwamba mahitaji ya chakula, kwa mfano mahitaji ya chakula kwa Tanzania kwa sasa hivi ni tani zinatakiwa, yani mahitaji yetu kwa sasa hivi ukipiga hesabu na kwa mujibu wa taarifa hata za hao wataalamu ni tani milioni 15 na 53,299 mahitaji yetu
mahitaji yetu ya chakula kwa mwaka,
kwa mwaka.
na kila siku watu wanaongezeka.
Kila siku watu wanaongezeka.
Kwa hiyo hayo ni makadirio.
Haya sio hayo makadirio. Yani tunapozungumza mwaka huu, maana yake mahitaji yetu sisi ni tani milioni 15 kwa sasa hivi tunapozungumza, milioni 15.
Sasa tani milioni 15. Na swali la kudokeza hapo kidogo, kwa maghala yetu yaliyopo tuna uwezo wa kutunza hizo tani?
Ndio maana nimesema hivi uwezo wetu wa maghala ni kwa sasa hivi ni tani 250,000. Na katika bajeti hii ambayo imetoka wanataka kuongeza uwezo ifikie tani 503,000. Lakini
Jana nakumbuka mama alisema kwamba ilitoka na taarifa kwa vyombo vya habari kwamba akasema kila mkoa serikali itajenga na ghala.
uwe na ghala.
Nadhani hiyo itasaidia.
Hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa. Hiyo itasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu kwa uzoefu wangu sijui ilikuwa ni maghala yale au ni nini, lakini nakumbuka kipindi hicho mimi nakuwa wakati ule wa siasa ya ujamaa na kujitegemea, tulikuwa kijijini kwetu tulikuwa na ghala. Mapipa yale walituletea serikali, mapipa makubwa, umeona? Yale mapipa makubwa, yale mapipa makubwa nani yalikuwa yanaingia nani tani nyingi sana. Umeona? Na kilichokuwa kinahifadhiwa pale sio mazao ya wakulima kwamba walikuwa wananunua wanalima. Tulikuwa na mashamba ya ujamaa. Vile vilikuwa vijiji vya ujamaa. Kwa hiyo tulikuwa na mashamba ya ujamaa. Katika kile shamba la ujamaa kila kaya ilikuwa inapewa eka hizi. Katika hizo eka mbili inaweza ikalima nani, kwa mfano mimi natoka Dodoma, sawa? Tulikuwa tunahimizwa kulima labda Serena, Lulu, Uwele, umeona? Katika hizo eka mbili unalima eka moja ya kwako wewe kwa sababu unalima kitaalamu. Halafu eka moja mazao ukivuna yanakwenda kuingizwa kwenye ghala lile la kijiji.
Sasa
Ili ikitokea baa la njaa, maana yake mnachota pale kijijini. Mimi watu wanakula pale pale, wanagaiwa. Yaani sio amuhitaji mpaka halmashauri sijui nini. Mnacho chakula chenu pale. Sisi shuleni wakati nasoma kila shule kule vijijini tulikuwa na mashamba yetu ya shule. Na katika kile mashamba ya shule mimi wakati huo nilikuwa bwana shamba samani. Nilikuwa
ndio maana unanipa vitu kwa sababu you have experience, yani unanipa vitu ambavyo
nilichaguliwa kuwa nilichaguliwa kuwa bwana shamba tangu tena sio kwamba nilichaguliwa, sio waliniteua kwa sababu sio walikuwa wanajua kwamba mimi nalima sana sio lakini nilichaguliwa, niliongoza kuanzia mwaka nikiwa darasa la 4 mpaka darasa la 7 namaliza. Nilikuwa bwana shamba. Kwa hiyo nilikuwa nasimamia mashamba yale ya shule. Tunalima, kila darasa linapewa eka moja. Tuko madarasa 7. Kwa hiyo madarasa 7, kila darasa lina eka moja. Na mnapanda, mnalima kisasa. Kama ni mbolea, mbegu bora, mnavuna, mnapalilia na mnavuna kwa wakati, na mkichukua yale mazao mnahifadhi kwenye ghala la shule. Sasa ghala la shule, mkishahifadhi ghala la shule, ilikuwa ni rahisi kwamba kuna sherehe zile, wakati mwingine kunakuwa na sherehe. Zile sherehe mnasema siku fulani labda sherehe, labda tunawaaga, labda si darasa 7 wanafanya ile anasema LOI. Ile LOI ile. Kwa hiyo wanasema bwana LOI, sherehe ya LOI siku fulani. Kwa hiyo siku fulani wanambia bwana nyie huko ageni nyie huko mfanye nini? Yaani nyie ogeni, mwage nyumbani, mnakuja kushinda huko na wazazi wanakaribishwa.
Hiyo hapo
Tulikuwa tunakula, tunakunywa juisi. Umeona?
Hapo ni miaka gani unazungumzia?
Nakwambia miaka ya 80 hiyo. Miaka ya 80.
Yaani sijafikiwa hata kuzaliwa mimi.
Hujafikiriwa hata kuzaliwa. Kwa hiyo ilikuwa ile, kwa hiyo nataka kuiunganisha hiyo, ilikuja kufa baada ya kuja kwenye mfumo huu wa vyama vingi ambao of course ndio uliondoa ile siasa ya ujamaa na kujitegemea.
Sasa
Ika nani na ikaja tena ikaja ikafa zaidi baada ya ule ubinafsishaji wa mashirika ya umma.
ya umma.
Sawa. Na ndio maana nilikuwa nasema hizi tani hata kama tukifikia tani milioni 3 ambazo zina nani serikali inapanga target ya 2030 zitakuwa bado hazitoshi, lakini serikali imeshatoa nani loophole ya nini ya sekta binafsi, kwa sababu imesema.
Target 2030. Na ndio nilikuwa nataka kukuuliza hapa.
Nimeiba swali
Umeiba swali kwamba umuhimu wa sekta binafsi, kwamba tunaona Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameruhusu sekta binafsi kuwekeza nchini, ukitoa tu bandari, lakini pia kuhusu hivi kuuza vyakula nje. Kuna umuhimu wa sekta binafsi kuingilia kuenda kununua mazao kwa wakulima au kushiriki katika hizi.
kushiriki. Yani umuhimu huu ni mkubwa sana, umuhimu mkubwa sana, na kinachotakiwa ni kuhakikisha kwamba taratibu zinafuatwa. Sekta binafsi imeingia tangu mwaka 92 tulipoingia katika sera ya privatization kwa maagizo ya wakubwa wa dunia.
Yaani
Hao hao ndo maana ndo giants kule, ukienda kule Bretton Woods kule Marekani, wao ndo wanashikilia uchumi wa dunia. Kwa hiyo wale walivyotuagiza tukaingia huko, tulikuwa hapa na NMC, sawa, National Milling Corporation, shirika la usagishaji la taifa.
sasa operation sasa
Umeona? Ile shirika la usagishaji la taifa lilikuwa ndo lilikuwa linanunua nafaka, alafu linasagisha na nini, alafu linasambaza kwenye maduka. Tulikuwa na maduka ya kaya, nyie watoto wadogo nyie hamyajui haya. Ilikuwa na maduka ya kaya, yale maduka ya vijiji.
ya vijiji duka 100, unakuta mmepanga mstari.
Maduka ya vijiji. Hiyo hiyo tulikuwa tunaweka foleni za mawe. Foleni unasubiria sukari.
Ile langu ile
Ili langu ili langu.
akitoka jua lake linasogea.
Inasogea. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunasambaziwa zile bidhaa ambazo katika sehemu ambazo labda hatulimi ngano.
Sasa
Nani NMC wanaleta unga wa ngano kule, alafu mnakwenda mnanunua pale, wanaleta sukari, mnanunua pale, umeona? Kwa utaratibu ule ambao ulikuwa umewekwa. Japokuwa ndio ulikuwa urasimu, lakini ndio utaratibu tuliokuwa nao. Sasa kutokana na ule urasimu ambao nani tulikuwa nao, sekta binafsi imekuja kuingia, imerasimisha sasa hivi. Sasa hivi sukari kila sehemu, kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo serikali itafanya kile inachoweza, kwamba tunaongeza, kwa mfano bajeti ya mwaka huu tunaongeza tuhifadhi tani 500,000. Unaona, za nafaka. Lakini 2030 tutakuwa tumefikia tani milioni 3. Sekta binafsi nayo ina play a big part katika hii. Ile tumebinafsisha ile nani ile NMC. Maghala yale yamenunuliwa na wafanyabiashara, wako wafanyabiashara wakubwa. Nafikiri wewe huwajui. Umeona? Yapo maghala yote yamenunuliwa na wafanyabiashara wakubwa. Na wengi wao tunaona mafanikio. Samahani, sipendagi kutoa mifano ya watu. Lakini kama kuna mtu amefanya mafanikio lazima tumpongeze. Mtu wa kwanza ambaye amefanya vizuri katika yale ambayo yamebinafsishwa, mfano kama NMC, maghala au vile viwanda ni Bakhresa. Pale Tazara pale alipo ndio alikuwa makao makuu ya NMC. Umeona? Pale Tazara ile ndio ilikuwa NMC makao makuu pale.
Bana, unazidi kunifungua.
Si umenielewa? Nani Bakhresa alivyonunua pale kapaendeleza. Sasa hivi hebu angalia pale bidhaa ambazo anazisambaza ni nyingi ambazo anasambaza mpaka nje.
Bidhaa ni nyingi
Umeona? Kwa hiyo ushiriki wa wafanyabiashara, amini sekta binafsi ni wa muhimu, lakini waje wawe kama samahani, nitamtolea mfano huyo huyo Bakhresa. Waige mfano wa Bakhresa kama anavyofanya. Najua wapo wengine wanafanya hivyo. Lakini Bakhresa anaanza hapa hapa kabla hajaenda huko nje.
chini.
Wasije wafanyabiashara wakatumia kigezo hiki, fursa hii, halafu wakanunua mazao wakaenda wakasafirisha nje, wakayachakata kule. Tunataka wafanyabiashara kama hawa wayachakate hiyo na wanunue nafaka kwa wakulima kwa bei nzuri itakayowapa faida wakulima, halafu wayachakate Halafu hizo bidhaa zilizozalishwa zisambazwe kwa wananchi, tunakula sasa hivi. Tunashukuru kwamba serikali imeruhusu imetoa fursa kubwa sana kwa viwanda. Sekta ya viwanda sasa hivi imepanuka sana. SIDO wanatoa mafunzo mengi sana kwa ajili ya vijana wajasiriamali na watu wa vijana wengi wanabuni mashine mpya za kusindika, sio hata mafuta, kukamua mafuta ya alizeti, sio kusindika, I mean, kusaga na nini nafaka kama unga na nini. Ukiangalia vizuri umeona sasa hiyo ndio fursa ambayo ya sekta binafsi kwamba inafanya wakishasagisha wanasambaza mitaani. Tunataka wafanyabiashara namna hiyo, lakini wafanyabiashara hawa wasitumie kigezo hicho kuweza kuwanyonya wakulima. Waende wakanunue kwa bei ambayo ni rafiki, itakayomnufaisha mkulima, ili naye ajue kwamba natumikia kilimo kinanipa tija. Umeona? Ya. Kwa hiyo kushiriki wa sekta binafsi ni wa muhimu katika swala hili. Tunaposema kwamba serikali au Mheshimiwa Rais amezuia serikali wananchi wasiuze mazao nje au chakula nje, maana yake ni kwamba hata hao wafanyabiashara au sekta binafsi wanaoshiriki wanunue mazao, wasiuze nje, wachakate, wasambaze hapa hapa ili iweze kushusha bei za bidhaa. Umeona? Kwa hiyo hili sio swala la wakulima tu kuzuiwa kuuza nje, ni pamoja na wafanyabiashara ambao wanakwenda kwa wakulima, kwa sababu serikali of course ina wakala kwanza inatumia vyama vya msingi vya ushirika na vyama vya upili vya ushirika, zile AMCOS zipo na za mazao mbalimbali. Of course hizi AMCOS zinatakiwa kuimarishwa, sawa, ziimarishwe, zijengewe uwezo ili waweze kununua nafaka hii kwa wananchi na walipe kwa wakati badala ya kuwakopa, kwa sababu hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inawafanya wakulima waone kwamba wachukue uamuzi wa kuuza kwa walanguzi badala ya kwenye stakabadhi za ghalani. Umeona? Kwa sababu wanajua naweza nikapeleka mimi pale mahindi yangu, ninapeleka pale mimi nina gunia moja kilo 100. Najua pale naweza nikapata labda shilingi 50,000. 50,000 hii nataka nikanunue mafuta ya taa. Unaona? Unajua asilimia 67 ya Watanzania katika hao milioni 61 wote wako huko vijijini. Na kati ya asilimia 67 hiyo ambayo wako vijijini, asilimia 40 wanategemea kilimo. Sasa huyu mtu ajira yake akiamka asubuhi, ajira yake ni kilimo. Akilala anaota kilimo. Sasa anapokwenda kuuza mazao, maana yake ana mahitaji yake, watoto wanataka kwenda shule, kuna chumvi imeisha, hana kibiriti. Maisha hayo ndo maisha ya kijijini kwetu. Umeona? Kwa hiyo hawa serikali kama ikiimarisha hizi AMCOS, vyama hivi vya msingi vya ushirika vikanunua kwa wakati, vikalipa wakulima kwa wakati, wakulima watakimbilia pale. Na kitu kingine ambacho nakiomba katika hili katika kusapoti kauli na uamuzi wa Mheshimiwa Rais ni kuomba Wizara ya Kilimo iwajengee uwezo taasisi zake zinazohusika, hasa taasisi, hasa bodi ya mazao mchanganyiko, ya nafaka na mazao mchanganyiko. Bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko inanunua nafaka, inasagisha, inafungasha na inauza. Umeona bidhaa. Sasa pesa zikienda kwa wakati, wanaweza kaenda kununua katika kipindi hiki ndio cha bulabo, ndio cha mavuno mnasema Wasukuma. Katika kipindi hiki wanunue kwa bei ambayo ni nzuri, kabla wafanyabiashara hawajaenda kuyasomba mazao yote kwa wakulima. Kwa kinyume chake, kama wakichelewa kuwapa bodi ya mazao au wakala wa taifa wa hifadhi ya nafaka, sio? Wakichelewa kuwapa pesa, watakwenda kukuta kwamba chakula kile kimekwisha, halafu kimebaki kwenye maghala ya wafanyabiashara, na wao wanataka kununua ili wahifadhi. Matokeo yake watakwenda kununua kwa bei kubwa. Sasa wakinunua kwa bei kubwa, matokeo yake ni nini? Kwamba itakapotokea dharura, wanataka sasa labda bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko wanataka kusagisha, watauza kwa bei kubwa, badala ya kuwapa nafuu wananchi, watakuwa hawawapi unafuu wananchi, kwa sababu watatakiwa kufidia zile bei walizonunua nafaka na gharama nyinginezo wamezitumia, kwa sababu wamenunua kwa mfanyabiashara au mtu wa kati.
Ambazo umezitumia mfanyabiashara mtu wakati.
Umeona, gharama yake ni kubwa. Lakini kama wangenunua moja kwa moja kwa wakulima, maana yake wangenunua kwa bei ambayo ni nzuri, Mfanyabiashara atakapopandisha bei, kwa sababu huku kuna hifadhi ya kutosha ya chakula katika nani, katika ghala la taifa, hifadhi za taifa na maghala mengine yanayomilikiwa na nani na serikali, maana yake wao watasagisha, watauza kwa bei na rafiki ambayo inaweza ikawapunguzia makali wananchi. Umeona? Hilo ndo swala la msingi. Umeona? Lakini kinyume chake tunaweza kama pesa itakuwa imechelewa kuwafikia hawa walengwa, NFRA pamoja na CB, CBS, sawa, bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, kama pesa zitachelewa kuwafikia kwa wakati, matokeo yake ni kwamba tutakuwa hatuwapunguzii wakulima mizigo au wananchi makali ya maisha. Kwa hiyo lazima tuliangalie hilo kwa mapana.
Sasa umetuelimisha, nadhani kwa ambaye anakufuatilia au alikuwa anakusikiliza atakuwa amejifunza mengi. Kwa upande wangu nimejifunza mengi. Kuna vitu vingine umenijibu hata kabla sijakuuliza, ni jambo jema. Swali langu la mwisho ambalo tutaenda kufunga, ni nini sasa ushauri wako kwa wakulima na wafanyabiashara kulingana na ile agizo la Dr. Samia Suluhu Hassan?
Kwanza yani narudia tena pale pale kwanza kumpongeza rais. Rais unajua jana amezungumza kitu kimoja kizuri sana. Yani kizuri sana. Kwamba makadirio ya wataalamu wetu, maana anasema kwamba tunaishi kwa hesabu. Rais ametumia kauli hiyo kwamba tunaishi kwa hesabu. Kwamba makadirio ya wataalamu wetu. Hapa nimezungumza kwamba mahitaji yetu kwa Tanzania kwa sasa hivi ni tani milioni 15. Sawa? Kama tani milioni 15, maana yake ni kwamba watu wako 61 milioni.
Milioni.
Ukipiga hesabu utaona kwamba hizi tani milioni 15. Yani kwamba kila mmoja anakula kiasi gani kati ya hawa.
Anakula kiasi gani kweli?
Rais ametoa takwimu jana kwamba tani moja kwa mahesabu inahudumia 180. Lakini amesema kwamba serikali inataka kuhakikisha kwamba tani moja ihudumie watu 20
Yaani it means kuwa kuna chakula cha kutosha na ziada.
ye na ziada. Umeona? Yani kama wale wasaidizi wa rais walioagizwa wenye dhamana simamia katika kilimo na chakula watasimama kutekeleza wajibu wao vizuri katika nafasi zao kulifikia hili lengo la Mheshimiwa Rais kwamba tani moja ihudumie watu 20, inawezekana. Si umenielewa? Sasa maoni yangu kwa serikali, wadau wengine wa kilimo na chakula, kwa maana ya wakulima na wafanyabiashara. Kwanza nianze na serikali kama nilivyosema, taasisi zote zinazohusika na masuala ya chakula ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo. Of course zote ziko chini ya Wizara ya Kilimo. Naona na hizo nyingine labda ardhi, labda si maji, umwagiliaji, si na nyingine si na mazingira na vitu kama hivyo. Lakini zile za kilimo zijengewe uwezo wa kutosha. Naanza taasisi ya kwanza na ambayo ya kwanza kabisa naanza na TARI, taasisi ya utafiti. Ikijengewa uwezo hii kwa ajili ya kutafiti sijui mbegu, sijui vitu gani na nini, itasaidia sana. Wakulima wakipata mbegu bora wanaweza kupata tija zaidi. Ijengewe uwezo hii TARI. Ya pili ni wakala wa mbegu ASA. Umeona? Hii wakala wa mbegu kama nao watatumia zile tafiti ambazo zinaletwa labda na watu kama TARI, halafu wakaangalia ubora wa mbegu, halafu wakazicertify mapema na wakawasambazia wakulima kwa wakati, kwa sababu inawezekana mbegu fulani imepitishwa. Ukisoma kwenye makaratasi unakuta kuna mbegu fulani, kuna mbegu fulani imepitishwa, sijui na liendele, sijui na nini, lakini hiyo mbegu iko imeshapitishwa huko, lakini mkulima, mimi natoka kwangu, mimi natoka wapi? Natoka Mpwapwa huko, sijui niletee kama mbegu ya niletee. Kwa hiyo hizi mbegu taasisi zeshwe ili ziweze kusambaza hizi mbegu ambazo tayari zimeshapitishwa, zimeshathibitishwa na kupitishwa. Wakisambaza huko, maana yake itakuwa ni rahisi wakulima wakapanda mbegu ambazo ni bora, lakini ambazo zinaweza zikawapa tija. Umeona? Ukitoka hizo ni taasisi taasisi muhimu ikiwemo na mpaka hata vyuo, kuanzia chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, Taasisi nyingine kama hizo tayari wana vyuo vyao vya kilimo na nini. Ukienda sijui Uyole, sijui wapi na Liendele huko nakosema, ukienda huko nani Maruku huko Bukoba, wana nani wale wataalamu nao wajengewe uwezo. Dunia inabadilika. Kama dunia inabadilika, huwezi, mimi elimu niliyoisoma zamani na sasa hivi inaweza ikawa ni tofauti. Inawezekana ni bora zaidi kwa sababu ilikuwa ya analogia. Kwa sababu ni nguvu nyingi sana kuweza kujifunza mambo, yani kuweza kutafiti, unaona? Yaani kupata taarifa za nchi nyingine unatumia nguvu nyingi. Lakini sasa hivi kirahisi tu, nikichukua simu sasa hivi nikifanya namna hii kila kitu majibu ninayo. Umeona? Kwa hiyo teknolojia inabadilika. Kwa hiyo elimu ambayo wanayo kila wakati nao wajengewe uwezo wale wataalamu wetu ili waweze kuleta matokeo ambayo ni bora katika tafiti zao. Jambo jingine katika upande wa sasa, nakuja kwa upande wa taasisi, nilikuwa nazungumzia kuhusu usambazaji wa mbegu, lakini kwa pembejeo. Pembejeo ni muhimu zikasambazwa kwa wakati. Serikali tumeshuhudia juzi juzi hapa, serikali ilitoa ruzuku. Mimi naipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Kwa sababu kwanza ilianza, kama utakumbuka, ilianza kutoa ruzuku kwanza ya mafuta.
Sasa
Kuanzia mwaka jana mafuta yalipanda. Ikatoa zile shilingi 100 100 zile kwenye mafuta. Si umeelewa?
mafuta ya taa
Ili kupunguza makali. Kwa sababu mafuta ni uchumi. Na kama ilivyo chakula ni uchumi. Chakula ndio usalama. Unapozungumzia usalama wa taifa, unazungumzia mambo hayo.
mambo ya msosi
Nataka kuambia kitu kimoja. Yaani nyumbani kukiwa hakuna chakula, hata mtoto wako atakudharau. Huo ndio ukweli wenyewe. Yaani sio mkeo tu au mumeo.
hadi watoto
Hata watoto. Unamtuma mtoto bwana kaniletee maji, afu anajivuta.
njaa
Sasa si ndo hapo unamtuma kafanya hivi. Sio kwamba ni kwa sababu ana njaa. Huyu baba ananituma, lakini mbona mimi nina njaa? Hivi mbona haujui kama mimi nina njaa?
au yeye kashiba.
Au yeye kashiba? Sasa kama ile kuanzia kwenye familia, vivyo hivyo hata Mheshimiwa Rais anasema hivi, anajua kabisa kwamba mimi naongoza hawa watu, mimi ndo mama yao. Sasa watoto wangu hawa lazima wawe wameshiba. Wakiwa wameshiba, nikisema bwana Mbega, bwana kimbia sehemu fulani, anakimbia haraka haraka. Nikisema sijui bwana wewe kimbia sehemu fulani, jamani kuna hiki na hiki. Ruzuku ya mbolea. Umeona? Tumeshuhudia juzi juzi katoa ruzuku ya mbolea. Ile ruzuku pamoja na kwamba imeshatolewa, inachelewa kuwafikia wakulima. Wakulima yani hizi ruzuku pembejeo za pembejeo ziwafikie wakulima kwa wakati. Huwezi ukapeleka mbolea ya kupandia wakati kule watu wanapalilia mazao. Haiwezekani. Unajua kabisa msimu wa kilimo huko, wewe huko Wizara ya Kilimo, na wewe ndio unajua, uwasiliana basi na watu wa mamlaka ya hali ya hewa kwamba mvua msimu labda wa masika unaanza lini, msimu wa vuli unaanza lini, basi zile pembejeo zifike pale angalau hata mwezi mmoja kabla, wakulima wawe nazo pale, ili kwamba mvua ikinyesha, kwa sababu hakuna aliagana na Mungu kwamba Mungu atakwambia bwana kesho mimi naleta mvua, hakuna. Kwa hiyo siku mvua imenyesha, mkulima anachukua mbolea yake, anachukua mbegu zake, anakwenda shambani. Tayari shamba ameshaliandaa.
Kwa huo huo muda unatakiwa umpatie mbolea.
Umpatie wakati wote awe nazo. Wanasema hamadi kibindoni, Waswahili wanasema hamadi kibindoni. Yaani ukitokea tu hapo hapo unayo silaha. Sasa hizi pembejeo zikiwahi mapema zitawasaidia sana wakulima, na tutafikia malengo ambayo serikali ya awamu ya sita inayo. Kinyume chake hawa watu kama wanachelewesha, mimi na huwa na tafsiri, huwa nasema wakati mwingine watanisamee, lakini huwa nasema kwamba inawezekana itabidi tuje tuwachunguze hawa watu, inawezekana wanamuhujumu rais.
Sasa
Kuchelewesha, rais ameshatoa agizo, kisha sema bwana na nini, nishatoa ruzuku, halafu wewe unachelewesha pembejeo, unachelewesha mbolea ya kupandia, unapeleka wakati wenzako wanapalilia. Unaona? Wewe si unamhujumu rais?
ya kweli.
Kwa sababu mwisho wa siku wao wananchi wanakuja wanaikasirikia serikali kwamba serikali haitujali. Mwenye serikali ni nani? Si rais. Kwa hiyo rais hatujali, jamani, sisi nisharuhusu mimi mbolea, nisharuhusu mbegu. Leo hii hapa tunazungumzia kwamba wakulima wanasajiliwa na zoezi la usajili wa wakulima linaendelea. Mimi kwangu nimeshasajiliwa kule. Ina maana na namba yangu. Nikienda pale kwa nani ofisa ugani wa kijiji au wa kata, na kwenda kuonyesha namba yangu na nauziwa kama ni mbegu nauziwa kwa bei ya chini. Umeona?
Ya sasa
Maana yake mbegu nikienda pale nikute mbegu. Kwa sababu si nishasajiliwa.
Nikute mbegu zile za ruzuku ziko pale. Nikienda pale nikute mbolea ya ruzuku iko pale mapema. Hiyo ndio itasaidia tuweze kwenda na kasi hii ya nani ya awamu ya sita. Kinyume chake tutakuwa tunakwamisha serikali. Kwa hiyo hawa watu mimi ili nisiwaseme kwamba hawa watu wanamhujumu rais, basi watekeleze kwa wakati, watuletee mbolea sisi wakulima mapema, watuletee mbegu mapema. Tukifanya namna hiyo tunaweza tukafanya, halafu majukumu mengine yabaki kwetu wakulima. Kama ni uzembe basi tuseme kwamba mimi sijalima, sijapalilia, sijafanya nini, kila kitu ninacho. Halafu unataka serikali kuletea nini? Ije kusaidia kushikia jembe? Sisi tutashika majembe sisi wenyewe, tunaweza. Umeona? Halafu jingine katika upande wa nani wafanyabiashara, maana nakuja kwa wadau. Wafanyabiashara wasitumie fursa hizi zinazotolewa na serikali vibaya. Wakati mwingine hata hizi pembejeo za ruzuku zinapokuja, wale wafanyabiashara mawakala wale wanachelewesha, ama wakati mwingine wanasema bwana zimeisha, ili wazichanganye na za kwao wauze. Sasa hii hapa ninayo ni hujuma. Wanahujumu serikali, wanamhujumu rais. Umeona? Na sisi hatutakubali. Sisi wakulima, kwa sababu tunakuwa wengine tunajua kwamba tayari mbolea zishatoka, tayari mbegu zishatoka. Halafu tunapoona kwamba unakwenda pale halafu unakosa ile huduma, tunajua kabisa hawa wanahujumu, wanatumiwa na nani, hatutaki kuona hiyo. Umeona? Kwa hiyo jambo la msingi tunahakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wawe ni mawakala, wawe ni wa pembejeo, wawe ni wafanyabiashara ambao wanakwenda kununua mazao na kuuza. Kwanza wao wanauza, hasa hao wanaouza. Kwanza mimi nataka kusema kitu kimoja. Kuna watu wanaitwa madalali. Hawa madalali bwana, mimi katika maisha yangu mimi siwataki. Wanisamehe. Siwataki kwa sababu na siwataki na nawachukia kwa sababu ya utaratibu wao wanaofanya. Wangekuwa wanaofanya katika nia njema, siwezi kuwa na nani. Hao madalali ndio wanafanya maisha yanakuwa magumu.
Lakini ukienda kwenye sekta ya kilimo kwamba ili mkulima auze lazima tu tuna katikati tuna watu wanaitwa middleman.
Middleman house watu wakati ndo madalali ndugu yangu, ndo nakwambia. Yaani hiyo middleman wameirasimisha wao ili ionekane kama wataalamu fulani. Hawa watu hawajai, wengi wao hawajai kushika jembe. Bwana, kilimo kigumu rafiki yangu. Aya, wewe hujawahi kulima eh? Yaani kilimo ni kigumu. Fikiria mkulima kwanza, labda ana shamba, anaanza kufyeka, anaandaa shamba, anakwenda sijui aje achimbue sijui visiki, sijui aanze kupanda. Anapopanda kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Mimi mwaka jana vuli nimelima eka 8, nimepanda eka 8, nimepanda karibu mara 4. Lakini sikuambulia kitu. Nimeambulia debe 3 tu. Watoto za mahindi debe 3. Simlaumu mtu. Nimepanda tena mbegu hizi ni mbegu za dukani, nimenunua karibu mara 4, eka 8 nimekula hasara. Lakini hasara ile simlaumu mtu yeyote kwa sababu ilikuwa ni kwa sababu ya ukame. Si umenielewa? Lakini mkulima anavumilia haya yote. Mkulima anavumilia hayo, anapata hasara, anafanya hivi, bado anaendelea kung'ang'ana. Haachi. Na nakwambia kitu kimoja. Yaani hivi unajua wanadamu tungekuwa na imani kama wakulima, haki ya Mungu wote tungeingia peponi. Wote tungeingia peponi. Kwa sababu mkulima ndo mtu pekee mwenye imani kwamba ikifika wakati fulani mimi nakwenda kupanda. Nasema natumia Mungu nisamee. Nasema kwamba namkopesha Mungu. Sijui kama mvua itanyesha au namna gani, yani sijui kama nitavuna au sitavuna, Mungu mwenyewe ndo anajua. Si umenielewa? Sasa mateso yote ambayo mkulima anayapata, anakuja mtu mwingine wakati wanairasimisha, anasema middleman. Yaani mimi mtu wakati. Wanashinda kusema kwamba mimi dalali. Hawasemi, lakini ni madalali. Hawa madalali aka walanguzi ndo wanakuja kuharibu. Hawajui dhiki na kadhia ambazo wanazipata wakulima. Anakuja kukulalia. Wangekuwa wanafanya kwa nia njema, kwa maana ya kusema kwamba bei ya soko iko hivi, halafu ili huyu naye katumia gharama, katumia hata kama nikiwa nimelima shamba langu lote kwa mimi mwenyewe, maana yake kuna nguvu zangu, kuna muda wangu, kuna na gharama ya mbegu nyingine nanunua. Umeona, nimejidhiki mimi na familia ili nilime pale kwa mategemeo kwamba nizalishe nipate tija, ziada ile niuze ili watoto wangu waende wakasome shule. Ili hata mamsapu wangu naye avae, naye apendeze, angali ngali, si unajua mamsapu umeona? Sasa ndo maana yake tunafanya namna hiyo. Lakini hao middlemen hawafanyi hivyo, wanakuja wanamlalia mkulima. Ndio maana tunawachukia.
Sio kwamba sio kwa nia mbaya, tunawachukia kwa sababu hii. Wanakuja, akija pale anakuja wengine huko vijijini, nimeshashuhudia. Sasa wakati ule wewe unapanda, wakati unapanda hayupo, yameota hayupo, yakishakuwa anajua kwamba yanamea mea na karibia sasa kuchanua, unakuta wameshafika. Unaona, wanakwambia bwana, kama ni ufuta, kama sijui ni karanga, kama ni mahindi, bwana, mimi bwana nakupa nani, nakupa advance palilia hapa sijui nini, alafu mazao yote nakuja kununua mimi. Lakini tunakubaliana kabisa, mimi labda debe moja kule kwetu sisi vijijini kule tunauza kwa madebe, kilo hamna, na ndio maana wanatuibia hawa nani madalali. Hakuna kilo. Unajua ukiuza kwa kilo hakuna kona kona. Na ndicho ambacho kinafanyika stakabadhi za ghalani. Ukienda kule kwenye vyama vya ushirika kuna mzani pale, huibiwi pale, labda yule anayesimamia mzani auchezeshe. Vinginevyo huku linakuja debe, wanakuja kupima debe lile dumu la lita 20 lile, na wengine unajua wanachokifanya, na wanajaza mchanga wa moto ule, moto ule wanaunguza, alafu wanachukua ule mchanga wanajaza kwenye ile debe, lile dumu lile. Sasa ule mchanga si wa moto, lile dumu linatanuka, halafu wanaliacha mpaka lipoe. Likipoa ndo wanaumimina mchanga. Lile dumu ukienda kwa kile kipimo kile, ukichukua dumu la kawaida, ukiliona kama la kawaida, lakini ukichukua ukijaza kwa la kawaida, ukijaza katika ile dumu lao wanalopimia hilo, halijai. Wanatuibia sana. Si mnanielewa? Kwa hiyo ndio maana tunawachukia. Waje katika staili nzuri. Alafu na kitu kingine nani, hata mamlaka zinazohusika ziwazuie hao nani wafanyabiashara wasije moja kwa moja kwa wakulima, waende wakanunue kwa masoko. Kwa mfano kule Dodoma sisi tuna soko kubwa sana la nafaka pale Kibaigwa pale. Waende wakanunulie pale. Sisi wakulima tutabeba mazao yetu tutapeleka pale sokoni. Tukipeleka pale wakulima wafanyabiashara wanunulie pale, kwa sababu pale kwanza kuna mizani na wanalipa na kodi. Wakija kununua kule serikali haipati kodi. Umeona? Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi, serikali isimamie. Japokuwa tunajua kabisa serikali imefanya vizuri sana kufuta kodi nyingi sana kumpunguzia mzigo mkulima. Sawa? Ziko kodi nyingi sana, nafikiri zaidi ya 70 ambazo zimefutwa katika sekta mbalimbali. Hizi zimempa unafuu nani mkulima, lakini sasa mfanyabiashara wakati mwingine anapiga kona. Simesema kwamba nani wakati ule awamu ya 5 tulikuwa tunaambiwa kwamba ukiwa na mzigo ukifika tani moja ndio unakatwa, ndio unatozwa kodi. Kwa hiyo wafanyabiashara nao wanakwenda hivyo hivyo, anakwenda kule ananunua kwa mkulima, akishanunua kwa mkulima anabeba kidogo kidogo, kidogo kidogo, gunia 5, gunia ngapi, gunia ngapi. Huyu mfanyabiashara anatakiwa alipe kodi, sawa? Lakini anakwepa kodi kwa staili hiyo. Hayo tunayaona. Mamlaka zinazohusika zisimamie hili ili serikali iweze kuingiza mapato. La mwisho kwa wakulima wenzangu na mie. Jamani, mimi nawaomba tu wakulima wenzangu tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Yaani tusikimbilie swala la kuangalia faida. Tukasema kwamba hebu tuende tukauze kwa sababu fulani kaja bwana ana bungutu la hela pale kwa jirani, ananunua mahindi pale, ananunua debe shilingi 10,000. Alafu tukaanza kupiga hesabu kwamba mahindi yangu nina gunia 2, hebu niende nikinunua nikiuza hizi gunia 2 nitapata labda shilingi laki kadhaa. Tufikirie ya kesho. Kwa sababu leo hii unaweza kuona hela tamu. Hela ukiishika imeisha. Halafu nafaka, lakini kama ukiona nafaka ndani una uhakika wa chakula. Sio vibaya kuuza kidogo ili uweze kutimiza mahitaji ya nyumbani. Lakini tusinani alafu tukala maandazi. Maana wengine wana sasa hivi kipindi cha mavuno hivi. Uzoefu wangu nimeshakuwa huko vijijini huko. Mtu ameteseka we, alafu ikifika kipindi cha mavuno, bwana nimepata gunia huko nilikuwa na kuna kipindi nilikuwa nalima huko wapi Kiteto huko. Kuna polini huko. Polini huko maji tunachangia na wanyama wa polini kwenye mabwawa ndio tunakunywa. Nyie huko mnakunywa maji haya maji mazuri kabisa. Lakini kule tunakunywa maji yale, jamaa zetu wale wengine siwataji wale wanafua humo migolole, halafu ng'ombe wanakunywa, wanyama pori wanakunywa, watoto wanaogelea na sisi tunachota maji yale tunakunywa. Umeona? Kuna shida ya maji kwa sababu ya miundombinu, alafu ni polini sana. Pata gunia 50, gunia 100, gunia 200 ni kitu cha kawaida. Lakini huyu aliyetaabika kapata kiasi hicho cha mahindi, ukifika msimu ujao tena analima mwenyewe. Ukija kufuatilia kauza yote. Kafanyia nini?
Anaingia kwenye biashara, anaanza kufanya biashara, naye anajifanya wewe biashara. Kwa mfano wewe bwana Rajabu, wewe umefungua si pale mgahawa, basi na mimi naambia, na mimi namjibu Rajabu, na mimi nafungua mgahawa. Wateja ni wale wale, mnashindana. Mwisho wa siku mmemaliza mahindi, mmemaliza mitaji, mmemaliza kila kitu, tena mnakwenda kuanza na moja. Kwa hiyo wakulima wenzangu, tujaribu kutumia busara na hekima. Hiki kidogo ambacho Mungu anatujalia, kama Mungu ameturuzuku tumepata kidogo, Wasukuma wako kwenye sherehe zao za Bulabo huko, na sisi huku tukikipata hiki kidogo tukitunze. Tutunze kwanza, tuwe na uhakika kwamba mimi naweka gunia zangu 5 kwa ajili ya familia yangu. Nikishaweka gunia 5 na uhakika kwamba familia yangu haiwezi kuteteleka, basi kile cha ziada ndo tuangalie kwamba nacho tukiuze kwa malengo maalum. Watoto wanataka shule uniform. Sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia ametoa nani ada hakuna mpaka kidato cha 6. Sawa? Tena ametoa tena nafuu vizuri kwamba sasa hivi nani mtoto hasa mtoto wa kike akifaulu vizuri kidato cha 6 kwa masomo ya sayansi 100% anapewa mnaitwa bumu huo mkopo mkopo 100%. Maana yake unampunguzia mzazi mzigo. Sasa hiki chakula kama tunacho chakula cha kutosha, watoto wakishiba kwanza, wakishiba kuanzia nyumbani, wakaenda na shuleni, alafu na tukachangia kile chakula cha shuleni ili kuwafanya watoto wale angalau hata uji au hata makande pale na nini, concentration iwe kubwa kubwa darasani. Itawasaidia hao watoto kuwa na uwezo mzuri darasani, alafu kitaaluma wanaweza kufanya vizuri zaidi. Umeona? Kwa hiyo wakulima wenzangu, ombi langu la mwisho ni kuhakikisha kwamba kwanza tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Agizo hili tulitekeleze kwa 100%. Tusiuze chakula nje. Akija dalali yoyote anataka kununua mahindi kwako, mtimue. Na kama ikiwezekana muitie mgambo. Kule kwetu hatuna polisi. Muite mgambo bwana, kuna mtu amekuja hapa anazurura, yuko na maroba yake anataka mahindi. Huyu katoka wapi? Na tumeshaambiwa kwamba tusiuze mahindi nje. Ripoti kwa mwenyekiti.